Nchini Afrika Kusini anajulikana kama Bulelwa Mkutukana, lakini dunia inamtambua kama Zahara, mmoja wa wanamuziki wa kike wa Afrika Kusini waliofanikiwa kuiteka dunia na hisia za wapenda muziki. Amejikusanyia mashabiki wengi duniani kutokana na kipaji chake na uwezo mkubwa wa kutuliza hisia za mashabiki. Ni miongoni mwa wasanii wa kike waliofurahia matunda ya vipaji vyao, na mwaka 2011 alikuwa miongoni mwa wanawake 100 waliotajwa kuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Hata hivyo, akiwa na miaka 36 tu, superstar huyo wa muziki wa pop Afrika Kusini Zahara ameaga dunia wakati madaktari wakipambana kujaribu kuokoa maisha yake. Zahara aliyetamba na kukusanya mashabiki wengi zaidi kupitia albamu yake ya Loliwe amefariki dunia jana usiku kwenye hospitali moja jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini. Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni wa Afrika Kusini, Zizi Kodwa, amesema kuwa Zahara alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya ini yaliyotokana na unywaji wa pombe kupita kiasi. Amesema wana majonzi ya kumpoteza Zahara kwa kiasi, serikali ilikuwa naye bega kwa bega kusaidia familia yake kwenye matibabu. Serikali ya Afrika Kusini iko pamoja na familia yake. Afrika Kusini imempoteza Zahara na gita lake ambao walikuwa na mchango mkubwa kwenye sanaa na muziki kwa ujumla Afrika Kusini, alisema Kodwa. Mapema mwezi uliopita, meneja wa Zahara Oyama Dyosiba alijitokeza hadharani na kukiri kwamba superstar huyo aliyevunja rekodi ya mauzo ya albamu ya Loliwe mwaka 2020, ikiwa ni miaka kadhaa baada ya kuiachia sokoni, ni mgonjwa na anapambania uhai wake hospitalini. Mwaka 2019, dada mkubwa wa Zahara Nomande alifichua kuwa familia ilipewa angalizo na madaktari kuhusu mwenendo wa unywaji pombe wa msanii huyo kuwa unatishia uhai wake. Kwenye anga za muziki ndani ya Afrika Kusini na kimataifa, Zahara aliibuka na staili yake ya kipekee ya kuimba huku akipiga gitaa, jambo lililompa umaarufu mkubwa duniani. Umahiri wake wa kuimba kwa hisia na sauti yenye kupanda na kushuka iliwafanya baadhi ya mashabiki wa muziki kumwona kama mrithi sahihi wa Brenda Fassie wa Afrika Kusini. Albamu yake ya Loliwe ilishinda tuzo ya albamu bora ya mwaka nchini Afrika Kusini, huku mwaka 2013 alipata nafasi ya kutumbuiza nyumbani mwa Nelson Mandela kabla ya baba wa taifa hilo kufariki dunia. Zahara alizaliwa Novemba 9 mwaka 1987 na kama ilivyo kwa wasanii wengine duniani, kipaji chake kilianza kuonekana akiwa bado binti mdogo. Albamu yake ya kwanza Loliwe akiwa chini ya lebo ya TS Records ilitoka mwaka 2011. Hata hivyo, miaka kadhaa baadaye ilikuja kuwa maarufu zaidi na hapo ikajulikana kila kona. Pia ana albamu ya Pendula iliyotoka mwaka 2012 yenye nyimbo kama Impilo, Stay na Pendula yenyewe. Mwaka 2015 aliachia albamu yake ya tatu ya Country Girl na hapo akaachana na TS Records na kuwa chini ya Warner Music alikovuna fedha nyingi zaidi. Akiwa na Warner alirekodi albamu za Mgodi mwaka 2017 na Ngaba Yam ya mwaka 2021 ikiwa albamu yake ya tano na ya mwisho. Enzi za uhai wake, Zahara ameshinda tuzo 17 tofauti na amewahi kuwa jaji wa shindano la Idols Afrika Kusini. Mungu amlaze mahali pema peponi Zahara, kinara wa muziki Afrika Kusini, Afrika na duniani kote. Hii ni Makala Plus.